بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Safar mwaka 1448، katika darsa ya kitabu Shurutu as-Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة عبد المحسن العباد البدر حفظه الله تعالى. Tulikuwa tumeanza katika kikao kilichopita kuzungumzia arkanu sala, na katika nguzo za swala tukafikia قول المصنف رحمه الله تعالى، قال: وقراءة الفاتحة ركن في كل ركعة. Katika nguzo za swala ni kusoma suratul Fatiha. Kusoma suratul Fatiha ni nguzo katika kila rak'a, kama fi hadith la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab wa hiya ummul Quran. Hana sala, bimaana haisihi sala yule ambaye hatasoma Fatihatul Kitab, yani mama wa Quran ambayo ni suratul Fatiha. قال الشيخ عبد المحسن حفظه الله تعالى: قراءة الفاتحة في كل ركعة من ركعات الصلاة واجبة على الإمام والمأموم والمنفرد. كسوم سورة الفاتحة katika kila rak'a katika rak'a za swala ni wajib kwa imam na ma'mum na anayeswali peke yake. Na hapa kuna ikhtilaf baina ulama katika suala la ma'mum kama atakavyoeleza hafidhahu Allah ta'ala. قال لقوله صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Hana swala yule ambaye hatasoma suratul Fatiha katika swala yake. قال: والمأموم يقرأها خلف إمامه في الصلاة السرية والجهرية. Na ma'muma ataisoma suratul Fatiha nyuma ya imamu wake katika swala ya siri na katika swala anaosoma kwa sauti kama vile salatul fajr. قال: ويدل لقراءتها خلفه في الجهرية حديث رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال، دليل يكوى ataisoma suratul Fatiha nyuma ya imamu wake hata akiwa asoma kwa sauti, maana swala ya jahriya, ni hadithi ya bwana mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana hakutajwa, lakini mapokezi ya sahaba yakubaliwa kwa sababu masahaba wote ni waadilifu hata sipotajwa jina. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la'allakum taqra'una khalfa al-imami wal-imamu yaqra'u. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wake, huenda ikawa kuna wengine wasoma wakati imamu wenu yuwasoma, bimaana badala ya kusikiliza na nyinyi pia mwasoma. Qalu inna lanaf'alu dhalika. Masahaba wakamwambia Rasulullah, hakika kweli sisi tufanya hivyo. Qala fala taf'alu. Mtume sallam akamwambia basi msifanye hivyo, illa an yaqra ahadukum bi ummi alkitab, isipokuwa ikiwa mmoja wenu atasoma suratul Fatiha. Kwa kinachojuzu kwake yeye yule maamuma katika ile swala, iwe ni jahriya kwa mfano, ni asome suratul Fatiha peke yake kisha msikilize yule imamu. Ama katika swala ya siri liko wazi, atasoma suratul Fatiha na sura baada yake. Katika swala ya jahriya atasoma suratul Fatiha peke yake kisha amsikilize imam kile anachokisoma na kukizingatia. Qala au qala bi ummi alkitab au qala fatihatil kitab. وجاء مثل ذلك من حديث عباد بن الصامت وفي إسناده محمد بن إسحاق وقد صرح بالتحديث، المعنى مسمى حدثنا، hakutumia anana kwa wale waliosoma mustalah alhadith. Faumina tadlisuhu, sababu ni mudallis, lakini mudallis akiwa ni thiqa, ikiwa atasarrih na kutaja wazi kuwa amehadithiwa, basi hapa hakuna tadlis, kwa riwaya yake itakubaliwa.
قال ويجمع بين هذا وبين ما جاء من حديث انتهاء الناس عن القراءة خلف الإمام. Tutakusanya vipi baina ya hadithi hii na hadithi nyingine ambayo watu wamekatazwa kusoma nyuma ya imam? Wa hadith man kana lahu imamun faqira'atuhu qira'atun lahu, yule ambaye yuko nyuma ya imam, kile kisomo cha imam chamtosheleza yule aliyoko nyuma yake. Hii pia ni hadithi. Wa hadith idha qaraa fa ansitu, anaposoma imamu nyinyi msikilizeni kwa makini tena. Sasa tutaweza vipi hapa kukusanya baina ya hizi mbili, hadithi hizi mbili? Qala bihamli dhalika ala qiraati ghairi al-Fatiha, tutasema yale makatazo yaliyokatazwa ni mtu anayesoma sura isiyokuwa suratul Fatiha. Ama suratul Fatiha ni wajib kwa imam na maamuma kuisoma, na hili liko wazi. Na kama nilivyotaja mwanzo, kuna ikhtilaf baina ulama katika hii masala, ni masala ijtihadiyya. Ukienda katika sifa sala ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, yeye ataja kuwa katika swala ya jaharia asisome chochote ile maamuma, amsikilize imamu. Na hii ni kauli katika kauli za wanavyuoni, ingawa kushikamana na kauli hii ni ahwatu, wallahu ta'ala a'lam. قال ثم إن الشيخ رحمه الله تعالى فسر الفاتحة تفسيرا موجزا فقال، كيش الإمام المجدد أكتفسير سورة الفاتحة وتفسير fupi, hakurefusha katika kuifasiri, akasema rahimahullah: Bismillahir Rahmanir Rahim barakatan wasti'ana. Wal ma'na أن المسلم يأتي بالبسملة تبركا باسم الله ومستعينا بالله في قراءته. Na maana yake kuwa Muislamu huileta hii basmala, na basmala ni kusema bismillahir rahmanir rahim, tabarrukan bismillah, kwa kutabaruku na kutaka baraka kwa jina la Allah. Tena wa musta'inan billahi fi qira'ati, ataka msaada wa Allah katika kusoma kwake, Allah amsaidie na kumfanyia wepesi. Wakadhalika alhalu fi ayi shay'in yati bitasmiyati qablahu, kadhalika katika chochote kile ambacho ataleta tasmia. Sasa hapa angalia, hakusema basmala, sema tasmia. Tasmia ni kusema bismillah. Kwa mfano katika kula wasema bismillah, hausemi bismillahir rahmanir rahim. Tasmia. Kwa mfano katika kuchinja wasema bismillahi Allahu akbar, ile inaitwa at-tasmia. Kwa hivyo ukisema at-tasmia bismillah, maana yake wataka msaada wa Allah na wataka baraka katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala yati biha tabarrukan wasti'anatan. Kwa hivyo waleta hii tasmia kwa ajili ya baraka na kutaka msaada wa Allah. Qala Sheikh wa yaqra'u al-basmalata sirran, na ataisoma basmala katika suratul Fatiha kwa siri, bimaana hata paza sauti yule imam, watasema bismillah kisha ndio ataanza kusoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Qala wal basmalatu ayatun min alquran, na hii basmala bismillahir rahmanir rahim ni aya katika Quran. Mas'ala: wa hal hiya ayatun min kulli sura au ayatun mustaqillatun lilfasl baina as-suwar? Je, bismillah ni aya katika kila sura au hii bismillah ni aya peke yake ambayo yapambanua baina ya sura moja na nyingine? Wa hal hiya ayatun min surati al-Fatiha au laysat minha? Na je, hii bismillah katika suratul Fatiha ni aya ndani yake ama si katika aya za suratul Fatiha? Qala aqwalun li ahli al-ilmi, kuna kauli nyingi za wanawavyuoni katika masala haya, bimaana kuna ikhtilaf baina ulama katika masala haya. Qala wa yadullu ala annaha min al-Quran anna as-sahabata adkhaluha fi al-mushaf wa lam yudkhilu fihi illa ma huwa Quran. Dalili ya kuonyesha kuwa hii basmala ni katika Quran ni kuwa masahaba wameidhibiti katika Quran na wakaiweka, na hawakuweka katika Quran isipokuwa kilichokuwa ni Quran.
وجاء في سنن أبي داود بسند صحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يعرف فصل السورة حتى تنزل عليه بسم الله الرحمن الرحيم. Ibn Abbas asema Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa hajui kuwa hapa ndiyo mwisho wa sura mpaka inaposhuka bismillahir rahmanir rahim, ndio yajua kinachofuata ni sura nyingine. Kwa hivyo kwa maneno haya Ibn Abbas ni kuwa hii basmala ni aya mustaqilla, si katika ile sura, bali imekuja katika kupambanua baina sura moja na nyingine. Qala wala khilafa baina ahli alilmi fi anna albasmalata ba'd ayatin fi athna'i surati an-naml. Yatakatufahamu kuwa hakuna tofauti baina wanaovyuoni, hawakukhtalifiana kuwa hii bismillahir rahmanir rahim iliyokuja katika suratul Naml ni sehemu katika aya innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, ile ni sehemu katika suratul Naml, si aya mustaqilla katika suratul Naml, bali ni aya sehemu katika suratul Naml. Hii hawakutofautiana wanaovyuoni. Qala Sheikh wa suratul Fatiha 7 ayatin, na suratul Fatiha ina aya 7. Faman qala min alulama innaha ayatun min al-Fatiha adda albasmalata fi as-sab'. Wale wanawavyuoni waliokwenda kuwa bismillahir rahmanir rahim katika suratul Fatiha ni aya, basi hao wameihesabu hiyo ni moja katika aya 7. Kwa hivyo aya ya kwanza katika suratul Fatiha itakuwa ni bismillahir rahmanir rahim. Na ukitizama katika misahafu utakuta kuwa suratul Fatiha ilivyoandikwa bismillahir rahmanir rahim imewekwa namba 1, sababu wamechukulia ni aya. Sasa hapa kuna baadhi ya watu husema hawa wasiosoma kwa kujahirisha bismillah, kwani hawaoni imeandikwa moja hapa? Waona. Sasa mbona hawaisomi kwa sauti? Tukuuliza, na wale wanaoitikia amin hawaoni haikuandikwa hapa? Mbona waitikia amin kwa sauti? Haya, masala khilafia ijtihadia. Yule anayeona kuwa ajahirishe bismillah rahman rahim katika kusoma katika suratul Fatiha haina shida, wala watu wasizozane katika msikiti kwa sababu ya bismillahir rahmanir rahim, sababu huko nyuma watu walikuwa wakizozana kwa ajili ya hilo, wakavutana kwa ajili ya bismillahir rahmanir rahim, watu mpaka wakapigana. Makosa. Yule anayeona kuwa sunna ni kusoma bismillah kwa sauti ana dalili yositegemea, na yule anayeona kuwa sunna ni kutoisoma kwa sauti kama hivi Sheikh anavyoeleza hapa, pia ana dalili, utaiona hapo sasa hivi atahitaji. Lakini hata yule anayesoma kwa siri, yuisoma, si kuwa haisomi, yuisoma ile basmala, lakini aisoma kwa siri, haisomi kwa sauti. Kwa hakuna shida katika hilo, wala haimaanishi ukisoma bismillah kwa sauti wewe ni khurafi. Haimaanishi hivyo. Ni madhhab katika madhahib fiqhiyya, madhhab ya Shafi'iyya wana jahr bil basmala, wala ba'sa bidhalik. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ameeleza khilafu ndefu katika mwanzo wa tafsiri yake alipokuwa akitafsiri suratul Fatiha. Walioelewa kuwa anayesoma bismillah kwa sauti ni khurafi ni mahizbi, si salafiyun. Salafiyun alhamdulillah ni wasomi, wafuatiliza mambo, na ndio maana hutawaona wakiingia katika fitna kama hizi ambazo hazina msingi wowote. Wallahu almusta'an. Lakini na wewe pia ukimuona yule ambaye hapazi sauti yake na basmala, usione amekosea, yeye pia ametegemea dalili alizozitegemea. Kwa hakuna nas qati' inayosema ni hivi ama ni hivi. Anayeleta ni sawa, asiyeleta ameona kauli hiyo ni sawa, fuate ni sawa. Qala Sheikh hafidhahu Allah ta'ala: فمن قال من العلماء إنها آية من الفاتحة عد البسملة في السبع. Wale wanawavyuoni waliona kuwa bismillahir rahmanir rahim ni aya katika suratul Fatiha, ndio pale tuone imewekwa namba 1, wamehesabu ni katika suratul Fatiha. Waman qala innaha laysat min al-Fatiha, na wale waliosema kuwa la, bismillah si katika suratul Fatiha, ja'ala as-sabi'ata ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin, Kwa sema alhamdulillahi rabbil alamin aya, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ngapi hizi? Nne. Ihdina as-siratal mustaqim, ngapi hizo? Siratal ladhina an'amta alayhim, ngapi hizo? Sita. Ghairil maghdubi alayhim waladdallin, saba. Na wale wakasema la, bismillahir rahmanir rahim ni aya, kisha hapa mwisho siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, aya mwisho. Naam. Na ndio hiyo utakayoona ukifungua katika msahafu leo, utaona pale ile aya ya mwisho imewekwa kuanzia siratal ladhina an'amta alayhim mpaka waladdallin, ni aya saba, sababu umeweka basmala ni aya. Umeelewa? Naam. قال ومما استدل به على أن البسملة ليست آية من الفاتحة قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي. Na katika dalili waliotumia wale waliosema kuwa basmala si katika suratul Fatiha ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith qudsi, asema qala Allahu azza wa jalla qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfaini, nimeigawanya sala, na sala hapa ni suratul Fatiha, yaitwa as-sala kwa sababu ni rukn katika arkan za sala, tena ni nguzo muhimu mpaka ikaitwa as-sala katika majina suratul Fatiha as-sala. Allah asema katika hadith qudsi qasamtu as-salata, ay suratul Fatiha, qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfaini wa li'abdi ma sa'ala, nimeigawanya suratul Fatiha baina yangu mimi na mja wangu nusu mbili, na mja wangu atapata kile atakachoniomba katika sura hii. Fa idha qala al-'abdu, mja akisema alhamdulillahi rabbil alamin, muona hakusema bismillahir rahmanir rahim, moja kwa moja ameanza alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala hamidani abdi. Kwa hii hadithi wakaichukua ni dalili wale wanaosema kuwa basmala si katika suratul Fatiha, sababu lau kama ingelikuwa ni katika suratul Fatiha, Allah hapa amesema katika hadithi qudsi qasamtu as-salata baini wa baina abdi, kwa hivyo hapa yazungumza suratul Fatiha, na suratul Fatiha ikaanza na nini? Alhamdulillahi rabbil alamin. Umefahamu? طيب. والحديث رواه الإمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال ولم يذكر البسملة فيها أو ولم يذكر البسملة فيها، بسملة haikutajwa katika suratul Fatiha hapa. قوله الحمد لله، الحمد ثناء والألف واللام لاستغراق جميع المحامد. الحمد ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, na ile alif na lam ya mwanzo listighraq, yani sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma aljamil alladhi la sun'a lahu fihi mithlu aljamal wa nahwihi fathana'u bi yusamma madhan la hamdan. Ama lile zuri ambalo mja hana nguvu yoyote ndani yake, basi hilo laitwa nini? Madh, asifiwa, lakini sio hamd. Hamdi anastahiki nani? Ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Ama mwanadamu hahimidiwi, bali asifiwa tu, wa fulani mashallah amefanya jambo fulani zuri, lakini lile jambo asingelifanya lau kama Allah subhanahu wa ta'ala kumwafikishia. Kwa hivyo anastahiki kuhimidiwa ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Qala shaykhu hamdul ibadi rabbahum ibada, kule kumhimidi waja Mola wao mlezi ni ibada. Wa huwa min tauhid al-uluhiyyati alladhi huwa tauhid Allah bi af'ali al-ibad, na ni katika tauhid ya uungu, tauhid al-uluhiyya au tauhid al-ibada. Na hii ni tauhid ya kumpokesha Allah kwa vitendo vya waja, bimaana ibada zao zote wakamfanyia Allah peke yake. Wallahu subhanahu wa ta'ala huwa ahlul hamdi wathana ala kulli ni'matin hasalat lilibad, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anastahiki kuhimidiwa na kusifiwa kwa kila neema wanaoipata waja wake, sawaun kana li ahadin min alibadi sababun fiha au lam yakun, iwe sawa kuna mja ambaye yeye ndiyo sababu ya wewe kupata ile neema au awe hayupo yule ambaye ni sababu ya kupata ile neema, ukaipata moja kwa moja kutoka kwa Mola wako, bado himdi yarejea kwa nani?
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. لأن الفضل في ذلك كله لله سبحانه وتعالى، sababu fadhila yote katika yote haya ni yake yeye Allah peke yake. Kama qala ta'ala, wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yote mlionao nyinyi yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقال صلى الله عليه وسلم في وصيته لابن عباس، Mtume صلى الله عليه وسلم katika wasia alimuhusia Ibn Abbas alisema, واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. Kwa hivyo yale manfaa yanayopitia kwa sababu ya watu, mtu fulani amekuwa ni sababu ya wewe kupata manfaa, ni kwa kuwa Allah tayari ashafanya nini? Ashakuandikia. Kwa hivyo bado himdi yarejea kwa nani? Kwa yule aliyekuandikia ile khairi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fajami'u almahamidi ala alhaqiqati lillah fahuwa subhanahu wahdahu almahmudu ala kulli hal. Kwa hivyo sifa zote njema kwa uhakika ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, anayesifiwa kwa hali yoyote ile nzuri au hali ambayo nafsi yako haitaki. Na ndio maana tunapopatwa na msiba ama janga tusema alhamdulillah ala kulli hal, bado tumhimidi Allah. Wa amma alibad fama kana minhum min jamilin ikhtiyari kalbirri wal ihsani wa fi'l al ma'ruf fa innahum yuhmaduna wa yuthna alayhim fi. Asema ama waja, basi ikiwa kuna jema amelifanya kwa khiari yake, akafanya jema ama ihsan, akafanya jambo zuri, basi atasifiwa kwa lile jambo alilofanya. Wama kana fihim min jamilin la sun'a lahum fihi, lakini atakaofahamu kuwa lile zuri lilitokamana na yule mja si kwa nguvu zake yeye. Kwa hiyo ikitokea kuwa amefanya kwa khiari yake, afwan, kama amefanya kwa khiari yake atasifiwa kwa hilo. Lakini ikitokea kuwa si kwa khiari yake, bimaana kwa mfano amezaliwa ana nguvu, anzaliwa ana nguvu, kimwangalia ana nguvu kweli kweli, lakini ni maumbile Allah amempa. Je, ni kwa kuchagua kwake ile? Kwa hivyo lile si kwa kuchagua kwake, Allah amempa. Kaljamal, kwa mfano ana uzuri, ameumbwa na umbile zuri, wa husni alkhilqa, lile umbile lake lile zuri, fa innahum yumdahuna fihi wala yuhmaduna alayhi. Sasa hapa yuwasifiwa na lile jambo, lakini hahimidiwi na lile jambo, sababu kuhimidi ni tofauti. Yule aliyefanya kwa khiari yake ameona jambo la khairi fulani akajitolea, aswali, afunga, pale basi yule atasifiwa kwa lile, yuhmadu ala dhalika. Ama ikiwa lile jambo si kwa khiari yake, bali ni Allah ndiyo aliyempa, katika hali kama yumdahu, fulani bwana ana nguvu bwana, lakini si himd. Hii sasa nini? Ni madh. Ingawa katika lugha ya Kiswahili himd na madh maana yake ni hiyo moja, kusifiwa. Umeelewa? Ndio maana napata tabu sasa hivi kutafuta neno la tofauti hapa, lakini lugha ya Kiarabu tajiri, lugha ya Kiarabu tajiri. Himdi maana yake nyingine, kama yuhmadu ala kadha, yuhmadu ala ma fa'alahu min af'ali al-ihsani wal khair ikhtiyaran, amefanya kwa khiari yake ile jambo la hadha, yuhmadu ala dhalika. Lakini ikiwa ni jambo ambalo ameumbwa nalo, pengine ni Allah ndiye aliyempa, hakuna kazi yoyote aliyoifanya, hakufanya sababu yoyote, hadha yumdahu. Bado turudi Kiswahili tusema asifiwa, lakini ile Kiarabu itwa madh, haitwi hamd. Tumeelewana tofauti hizi vitu? Natarajia kina mama mmenielewa. Qawluhu rabbil alamin, الرب هو المعبود الخالق الرازق المالك المتصرف مربي جميع الخلق بالنعم. العالمين كل ما سوى الله عالم وهو رب الجميع. Kwa katika kufasiri rabbil alamin akasema ar-rabb huwa al-ma'bud, ni yule anayeabudiwa, al-khaliq muumba, ar-raziq mwenye kutoa riziki, al-maliku mfalme mwenye kumiliki kila kitu, al-mutasarrifu anayesarifu yote yanayojiri katika huu ulimwengu kwa waja wake. Yeye ndiye anayepanga mambo yote haya subhanahu wa ta'ala. Murabbi jamii al-khalqi bin-ni'am, anayewalea viumbe wake wote kwa neema zake. Tena al-alamin hapa sema kullu ma siwa Allah, kila ambacho sio Allah ni walimwengu, alamun, wa huwa rabbul jami', na Allah ndiye mola mlezi wa vyote hivi alivyoviumba. Qala Sheikh, wa hadha fihi tauhid rububiyyati wa asma'ihi wa sifatihi, na hapa kuna kumpwekesha Allah katika ulezi wake na majina yake na sifa zake. Fa inna tauhid ar-rububiyyah tauhiduhu bi af'alihi subhanahu. Tauhid ar-rububiyyah ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo vyake. Fahuwa wahidun fil khalqi warrazqi wal ihya'i wal imata. Allah ni peke yake katika kuumba na kutoa riziki, kuhuisha, kufisha. La sharika lahu fi rububiyyatihi, hana mshirika na yeye katika ulezi wake. Wala sharika lahu fi uluhiyatihi, na hana mshirika na yeye katika uungu wake, kwa yeye ndio anastahili kupelekewa ibada. Walahu subhanahu wa ta'ala al-asma'ul husna was-sifatul ula, na Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri na ana sifa tukufu. وقد جاء في هذه الآية الحمد لله رب العالمين اسمان من أسماء الله وهما الله والرب. Hapa imekuja majina mawili katika majina ya Allah, Allah na Ar-Rabb. وقد قال الله عز وجل سلام قولا من رب رحيم. طيب، قوله الرحمن رحمة عامة بجميع المخلوقات. الرحمن mwenye kurehemu rehma inayoenea waja wake wote, viumbe wake wote. Warahim rahmatan khasatan bilmu'minin, Arrahim ni rehma khasa kwa waumini peke yake. والدليل قوله تعالى وكان بالمؤمنين رحيما. قال الشيخ الرحمن الرحيم اسمان من أسماء الله، haya ni majina mawili katika majina ya Allah. وهما يدلان على صفة من صفاته وهي الرحمة. Na kila jina katika majina ya Allah ndani yake kuna sifa katika sifa za Allah. Majina haya mawili yabeba sifa ya rehma, kwa Allah ni mwingi wa rehma kwa waja wake subhanahu wa ta'ala. Wa asma'u Allah azza wa jalla kulluha mushtaqa tadullu ala ma'anin hiya sifat. Na majina yote ya Allah ni mushtaqa. Maana yake nini? Yani katika kila jina katika majina ya Allah ndani yake muna sifa katika sifa zake, imebeba maana ya sifa ya lile jina. Kwa hivyo tukisema Allah subhanahu wa ta'ala ni al-alim, maana yake imebeba sifa ya nini? Ya ilmu. Al-hayy imebeba sifa ya nini? Ya uhai. As-sami' imebeba sifa ya kusikia. Al-basir imebeba sifa ya nini? Ya kuona. Wa hakadha. Fayu'khadhu min kulli ismin min asma'ihi sifatun min sifatihi, katika kila jina katika majina ya Allah tuchukua sifa katika sifa zake kama tulivyotaja sasa hivi. Warrahmanu a'ammu min arrahim, Arrahman imeenea zaidi kuliko Arrahim. Ile sifa ya rahma inayotokamana na jina Arrahman imeenea zaidi kuliko sifa ya rahma inayotokamana na jina Arrahim. Wa huwa la yutlaqu illa ala Allah, na jina hili haambiwi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yuqalu li ghairihi rahman, haambiwi yoyote mwingine Rahman. Wa amma arrahim fayutlaqu ala Allah wa ala ghairihi, ama kuambia mtu arrahim, rahim haiweza kuambiwa Allah na mwingineo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasifiwa na sifa hii, bilmu'minina raufur rahim. وقد قال الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Lakini ingawa sifa hii ikiwa kwa kiumbe haiwi mfano wake na sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kwa Allah ni sifa kamilifu ambayo haina naqs kwa namna yoyote yule, kwa sababu wako viumbe wakarimu, so fulan karim na Allah ni al-karim, lakini ukarimu wao uko sawa? La, ukarimu wa Allah ni mkamilifu zaidi. Kwa yule alimpa ukamilifu ule wa ukarimu, yeye atakuwa mkamilifu zaidi subhanahu wa ta'ala. Fahamu? Naam. Qawluhu maliki yawmiddin, kuanzia hapo insha Allah taala nitakuja kueleza katika vikao vitakavyokuja idha ahyana Allah. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.